Ni kama leo hii uanze kusema kwa jina la Mungu wa mama mchungaji, unasikiaga kuna watu wanaombaga hivyo vitu vya ajabu, eh? Unasikiaga, eh? Utasikia kwa jina la Mungu sijui wa nani. Yaani mtu aombi kwa jina la Yesu, anaomba kwa jina. Yaani sijaelewaga haya maombi. Sijaelewaga hivi vitu vimetokeaga wapi jamani, hebu mnisaidie. Vimetokeaga wapi? Hivi takataka hivi zimetokea wapi? Hivi unajua kila mtu aliyeokoka amepewa mamlaka. Kila mtu, sio mchungaji, sio eti nabii, sio nani. Kila mtu amepewa mamlaka. Yaani wewe ukitaka kuomba hizo care of za nini? Care of. Bwana Yesu, kwa nini usiende tu straight? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini usinyooke tu, Yesu nimekuja? Na Yesu anasema, yani yeye yuko wazi, atakusikia tu. Kuna mtu akipata tatizo hawezi kuomba. Wakristo sasa hivi hawawezi kuomba, wanataka pray for me, pray for me. Huyo kashakimbia kwa nabii, nabii nimekuja. Yani wamekuwa kama waganga wa kienyeji, yani kama wapunga pepo na wenyewe wanaenda nabii, niambie, mimi sijaelewa, nimeota, yani sijaelewa, nahisi kama nina vita, nahisi kama vile shetani ananifuatilia. Yani unahisi tu. Mamlaka unayo. Yaani kuna Wakristo saizi mpaka unawaonea huruma. Hawajamjua huyu Yesu. Ni kama wana wa Skeva. Hawajajua Yesu. Walikuwa hawajamjua Yesu. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja nikamuuliza, nikamwambia wewe umeokoka ni muda mrefu sana, lakini mbona pepo hazikuachi? Una shida gani? Umeokoka unaenda mbinguni, pepo mbona hazikuachi? Mwaka wa 7, mwaka wa 8, pepo ziko pale pale. Hizi ni pepo gani? Mbona Yesu alitoa pepo mara moja? Hii kliniki ya mapepo imetokea wapi jamani? Siku hizi kuna viliniki, yani sio tu Muhimbili au Temeke wapi, hata kiroho kuna viliniki vya kiroho, kuna viliniki. Unakuwa unaenda leo kinatolewa hiki, kesho unarudi. Yaani kama unaenda unapima, unaambiwa leo sukari yako leo iko vizuri. Leo hapana, sukari imepanda. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukienda umeambiwa mzimu usi umefanyaje. Kesho ukienda kuna roho za familia. Kesho kutwa ukienda sijui wewe unajua kazini pale kuna mwanga. Unajua pale sijui kuna wachawi. Si, alafu anafanyaga kazi ya kutisha tu kwa sasa anajua wewe hujamjua Yesu. Hauna nguvu, hauna mamlaka, haujui mamlaka ulionayo. Ndio maana ukienda nakwambia pale jirani yako yule, jirani yako yule asiyekusalimia, yule ndo anayekuharibia. Yule kwenye familia kuna yule mtu anayeongea sana. Sasa kuna familia ambayo mtu haongei. Iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wewe umjui Yesu, unasikiliza. Yaani unakuwa na kuna watu wana vidaftari kabisa, vidaftari kabisa vya kuandika. Yaani anachoambiwa leo anaenda, kesho anarudi. Baba uliniambia hiki na hiki na hiki, kesho kutwa huyu huyu. Yaani mpaka unaona huruma.